Hey, hey, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine katika Bwana Ali Television ama TV, moja kati ya sehemu ambayo stori zote kali huwa unazikuta hapa na kila siku wanakusogezea mimi, inakuwa poa zaidi zaidi. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kugusa headlines za kiburudani, headlines fulani hivi ambazo zinahusiana na masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava ni kuhusiana na mwendelezo wa issue ambazo anazifanya pia Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava. Hapo wasanii wengi ambao wanafanya vizuri wanafanya matukio makubwa sana pia, lakini Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanahitaji kupewa pongezi kwa kile ambacho amekifanya. Kupitia Insta story yake ameweza kuandika hiki kifuatacho. Ameandika "Guess who recorded single again in LA, love you." Akaweka emoji ya mbuzi pale, alafu akaandika "stay single." Miongoni mwa vitu ambavyo ameendelea kuvisisitiza ni kwamba ameendelea kuambia mashabiki wake kwamba waendelee kuwa single, ili hali yeye yupo kwenye mahusiano ama inatazamiwa kwamba yupo kwenye mahaba mazito na mpenzi wake Poshyqueen kama ambavyo wengi wanaona, lakini pia wengineo bado hawajaweza kuamini kwamba je, ni kweli Harmonize yupo kwenye mahusiano na Poshyqueen au inakuwaje? Lakini big story ni kwamba ni kuhusiana na ile smash hit, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwa mwaka 2023 2024, nazungumzia Single Again, moja kati ya wimbo ambao uliweza kutoka mapema karibuni, unafikisha mwaka sasa, bado siku kadhaa uweze kufikisha mwaka, kwa sababu uliweza kutoka tarehe ya 14 ya mwezi wa pili mwaka 2023 na sasa hivi tuko Januari, tunaelekea mwezi wa pili ambao ni Februari pia kama ambavyo nimeweza kufahamisha. Lakini mafanikio makubwa ya wimbo huo umeweza kusogeza kuanzia kwenye audio, umeweza kumsogeza sana Harmonize kwenye muziki wake, umeweza kumkuza, umeweza kuvuka mipaka na kuchezwa kwenye vituo mbalimbali vya radio na television, kwa maana ya kwamba nje ya mipaka ya Tanzania na kwenye digital platforms, miongoni mwa ngoma za Harmonize ambazo zimeweza kwenda zaidi kuliko nyimbo zozote ambazo ameweza kufanya, amewahi kufanya katika kazi yake ama career yake ya muziki. Sasa ikumbuka pia video iliweza kutoka ikaweza kutoka video official na baada ya audio tarehe 27, anazungumzia mwezi wa tatu ilitoka video, lakini pia ikatoka acoustic version ambayo hii ilikuwa ni version mahususi kabisa kwa wale watu ambao wanapenda muziki kama wa live hivi na issue kama hizo. Lakini kama haitoshi akaweza kutoa short film ya muda mfupi sana, director Kane akiwa amehusika pale kama official director wa Harmonize kwenye Single Again, kwa maana kwenye video, lakini pia kwenye short film. Kama haitoshi akatoa remix ambayo before ya hapo wasanii wengi waliweza kufanya remix binafsi yao akiwemo mtu mzima Marioo, lakini pia remix ya Single Again ile official iliweza kutoka akiwa amemshirikisha Ruger kutokea pande za Nigeria, moja kati ya wasanii ambao pia wana empire yao, wanafanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa duniani ama Afrobeats kwa ujumla, pande za Nigeria pale. So Ruger akawa ni miongoni mwa artist ambao ameweza kufanya kazi na wakaweza kuonekana pia amefanya video ikawa poa zaidi. So kubwa kuliko ni kwamba ameweza kuashiria kazi ambayo inaweza kutoka hivi karibuni, maybe hajatangaza tarehe rasmi though kuna kazi ambayo pia ameweza kuitiza baada ya hii taarifa ambayo nakupatia hapa, nitakufahamisha pia. Ameweza kuzungumzia wimbo wa Single Again in LA, kwa maana ya kwamba Los Angeles nchini LA, kwa maana ni Los Angeles California nchini Marekani, ndio sehemu ambayo anasema kwamba unaweza ukabashiri ni nani ambaye ameweza kufanya wimbo wa Single Again pande za LA ama pande zile za Marekani. Akaandika "love you God", kwa maana ya kwamba viashiria vinaonyesha kwamba huenda akawa ni msanii mkubwa na mkongwe, kwa maana ya GOAT huwa inatumika kama great of all the time ama great of all the time, inakuwa iko hivyo. So amesema endelea kustay single kwa ajili ya kusikilizia kitu ambacho kinamhusisha yeye pamoja na muziki wake. Huyo ni Harmonize, na kubwa zaidi pia ni kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutease moja kati ya kazi ambayo ameweza kuifanya na ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Ameweza kuitangaza sana mwaka jana mwishoni mpaka mwaka umeisha, watu hawakuona chochote kwa sababu alishaanza kuweka teaser akiwa amemshirikisha rapper kutokea pande za Marekani anayefahamika kwa jina la Bobby Shmurda. Wimbo unaitwa I Made It na official sasa hivi ameweza kuwafahamisha mashabiki wake kwamba wimbo huo utakwenda kutoka siku ya Ijumaa Nazungumzia siku chache tu kutoka hivi sasa, na utakuwa umemshirikisha pia Bien Sol kutokea pande za Kenya, moja kati ya member group wa Sauti Sol ambaye ameweza kufanya vizuri sana pia, na Bien ni mmoja kati ya waimbaji wakali sana ambao wameweza kufanya wimbo juzi kati tu hapa, pamoja na amefanya kazi na Darasa na washikaji wengine wengi sana Tanzania, lakini pia pande za Kenya ni miongoni mwa msanii ambaye anasifika na kundi lao kwa ujumla inakuwa ina make sense zaidi. So miongoni mwa vitu ambavyo inabidi uendelee kuvifahamu ni kwamba endelea kushikilia mitandao yako ya kijamii, nazungumzia hususan Instagram pale uweze kuona Harmonize anakuja na surprise gani ambayo imeweza kuhusika hapo. Kingine kikubwa ni kwamba mara baada ya DJ7 Worldwide kama official DJ wa Harmonize ameweza kuleta kama mgongano kidogo hivi kuhusiana na masuala ya mahusiano baina yake Harmonize pamoja na DJ7 pamoja na mrembo ambaye anahusishwa na mzungumzia Poshyqueen. Basi ameweza kuposti kitu hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram kama DJ7 Worldwide, ameandika "Keep streaming my new song Shtuka featuring Kusah", akaandika link on bio, akiwa anamaanisha kwamba ameendelea kutumia upepo pia wa Harmonize, ama kuna kitu ambacho amewatega mashabiki bado ni washikaji, kwa sababu ukicheki kuna slide kama tatu. Slide ya pili inamuonyesha yuko amepiga picha na Harmonize, na Harmonize ameweza kushika hivi kumshika bega, lakini pia kwenye t-shirt ambayo amevaa DJ7 Worldwide inaonekana picha ya mrembo Poshyqueen ambaye imekuwa ni sababu ya wao kuweza kuleta tofauti baina yao wawili. Tuambie kwa upande wako unahisi kinachofanyika sasa hivi kati ya Seven pamoja na Harmonize ni kitu gani? Kwamba ni kwa ajili ya kufanya promotion ya kazi zao au kuna beef kweli? Imekuwa nikikuuliza mara kwa mara hivi kulingana na situation ambazo zinaendelea kupitia hapa Bwana Ali, inabidi tuandikie, utuambie maoni yako ni yapi, na kubwa zaidi ni kuendelea kutafuta international collabs, kwa sababu Harmonize ameweza kufanikiwa pia kufanya kazi na mastaa wa Afrika, lakini pia ameweza kuvuka mipaka ya nje ya mipaka ya Afrika na kwenda bara la Amerika kwa maana ya Marekani kule na kufanya kazi kama kina Bobby Shmurda, lakini pia This Time Around I Made It itamuhusisha Harmonize, itamuhusisha Bobby Shmurda kutokea Marekani, lakini pia itamuhusisha Bien Sol kutokea pande za Kenya. Inakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya muziki ama kukuza muziki wa Bongo Flava. Tuandikie maoni yako, utuambie kwa upande wako unahisi kinachoendelea sasa hivi kwenye muziki wa Harmonize ni kwamba anaendelea kukua ama unahisi ni kitu gani ambacho anakifanya? So kulingana na skendo ambazo zinaendelea kumuhusisha, unahisi zinamharibia zaidi kwenye muziki ama zinaendelea kufanya muziki wake uendelee kukua zaidi na zaidi na kufikisha game ya Bongo Flava mbali zaidi ya nje ya mipaka ya Tanzania? Maoni yako ni muhimu sana kupitia Bwana Ali kwenye comment section chini ya kwenye comment section utaweka maoni yako, lakini pia chini ya video hii mkono wako wa kulia utaona sehemu imeandikwa subscribe kwa alama nyekundu, gusa mara moja tu kwa ajili ya kuwasha kubonyeza subscribe, lakini pia kuwasha alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification kwa ajili ya story nyingi zaidi ambazo muda mwingi unazipata hapa hapa kupitia Bwana Ali TV. Inakuwa imekaa njema zaidi. So maoni yako ni mengi sana, inatakiwa yadondoke hapo chini. Tuambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na hicho ambacho nimeweza kuuliza kuhusiana na game ya muziki wa Harmonize, hali kadhalika game ya DJ7 Worldwide na mrembo pia ambaye ameweza kuwafarakanisha hawa washikaji wawili, namzungumzia Poshyqueen. Yeah.